Mimi na Hadija ni different people. Wazungu wanakuambia. Yaani mimi na Hadija tofauti, hata hatuendani. Wala hanifai kwa ubani wala kwa nini. Mimi na Hadija akanipia habari za mama yake kuhusiana na nini? Na anipe habari za mama yake zinazonihusu nini? Mimi na Hadija tuko tofauti kabisa, msichokijua. Kwanza ni mwasimu wa mwanangu. Leo mimi nikajenge ua, yani ni mimi nimsaliti mwanangu niende nikaona urafiki na Hadija. Si mwanangu pia atanitoa akili. Mwambie mimi sina akili zake. Mimi akili zangu tofauti.
Maji na mwanafamilia wa chaneli yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotendi sana mtaani bana. Tukio kubwa lililopo mtaani leo hapa ni Mama Hadija kuweza kumfukuza mwanae huku akidai kuwa sababu ni huyu mama Salama. Mama Salama ndiye sababu kubwa ya ugomvi wa Mama Hadija na mwanae. Sasa tukasema tumtafute Mama Salama tuweze kuongea naye. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema? Mama Salama, salama?
Salama.
Mzima?
Wa afya tele.
Mbona kinyonge mama, mimi nimechangamka sana lakini naona umekuwa mpole sana yani.
Umenichanganya kuniambia ugomvi wa Mama Hadija unahusiana na mimi, yani kivipi? Yani sijakuelewa.
Yaani nimejaribu kuchangamka sana angalau niweze kupandisha hata tension yako, lakini bado naona umepoa sana Mama Salama.
Hujanitia ndimu, nitie ndimu, nitie ndimu. Kwanza umenichosha na ugomvi wa Mama Hadija na mwanae, mimi nikahusiki. Haya, mimi nakaa kwa Mama Hadija. Mimi wa watu nakaa kwangu huko. Leo mimi nikaugombanisha Mama Hadija na mama yake. Mbona lugha gongana?
Lakini Mama Salama, inavyosemekana Mama Hadija analalamika sana kuwa siri zote Hadija anachukua anakuletea wewe. Tukataka kufahamu kuna mahusiano gani yaliyopo kati yako wewe na Hadija.
Asichokijua yule mama niseme labda ana milabwa. Kwa nini ana milabwa? Mimi na Hadija ni different people. Wazungu wanakuambia. Yaani mimi na Hadija tofauti, hata hatuendani. Wala hanifai kwa ubani wala kwa nini. Mimi na Hadija akanipia habari za mama yake kuhusiana na nini? Na anipe habari za mama yake zinazonihusu nini? Mimi na Hadija tuko tofauti kabisa, msichokijua. Kwanza ni mwasimu wa mwanangu. Leo mimi nikajenge ua, yani ni mimi nimsaliti mwanangu niende nikaona urafiki na Hadija. Si mwanangu pia atanitoa akili. Mwambie mimi sina akili zake. Mimi akili zangu tofauti. Si yeye mwenye akili mbili ndo akae chini ya chekechi.
Lakini Mama Salama, labda nikuulize swali, ni kweli Hadija amewahi kuambia hata habari yoyote inayomhusu mama yake?
Niseme kitambo sana. Sana. Mpaka kipindi kile akaumwaga uchizi. Kipindi kile ndo kidogo alikuwa kama kuna ambao limemkaba analishindwa analileta. Lakini tangia hapo na tangia alivyomwaga uchizi tuseme, hapana, sikuwahi kukaa na yule mtoto kuongea naye chochote. Mama Hadija habari zake zina trend kwa sababu uchawi wake anafugeuza uchawi wake kama uchawi wa kidigitali. Yaani anataka jambo alifanya hadharani, akwaze watu afu baadaye amsingizie mwanae yeye kama wana, kwa sababu yeye na mwanae wana share. Kwa hiyo sasa hapo ndo akae chini mwanae achekeche.
Sasa habari si ndo hizo, hata kama ni za kipindi kile. Ina maana kwamba nje ya Mama Salama kuna mtu yote ambaye unahisi labda Hadija alikuwa anampelekea hizo siri?
Kiukweli kwa hapo sitaki umbea huo wa kupitiliza, kwa sababu sijawahi kuongea naye kwamba kuna mtu anamhadisia habari za mama yake. Yeye mama yake habari zake zina trending zenyewe. Umeelewa vizuri? Na habari za mama yake hata za kufuga misukule, za kufanyaje, za kufanyaje, tumezijua kupitia na mahali tunapozunguka. Ushanielewa? Lakini sio kwamba tu from nowhere yeye eti Hadija akakaa kuhadisia habari za mama yake. Yeye mwenyewe mchawi, leo akanihadisia habari za mama yake kivipi akaniona anatoa asili ya kambi?
Hadija maache uchawi.
Ameacha wapi?
Sema maache.
Wapi? Wewe kuacha uchawi mchezo. Kipaji kile.
Okay, sasa wamefukuzana nyumbani.
Na mimi nimesikia, maana asubuhi nimesikia kelele za maana.
Na ni ugomvi mkubwa sana. Wewe saizi anakupita. Saizi tunakuletea sisi.
Hayanipiti. Mimi mwenzako sasa hivi nina details zangu, labda ujue ukishakuwa mtu mkubwa hujichoshi. Kwa hiyo na watu wangu wanaoniletea, ni mimi Bluetooth yangu tu naacha on. Ndio kinachonisaidia. Na watu wangu wanaleta kuja kubeba data. Kwa hiyo asubuhi pale kuna mtu alikuja kuangalia tukio mwanzo mpaka mwisho. Mpaka nyinyi kama mpo wameniambia pale, hadi wale waandishi wapo. Mama Hadija na Hadija wanachambana hatari, wanatupiana mpaka nguo nje. Nikaambia ningejitokeza mimi bado tayari nishapewa ubaya. Na bado pale mimi ningejitokeza bado ningeendelea kupewa ubaya. Ushanielewa vizuri? Kwa Kwa pale mimi sikutaka kuja kwa sababu tayari yule mtoto alikuwa ananipa habari. Mimi yule mtoto alikuwa kama rekoda. Anasikiliza ananipa. Kwamba huku unaonekana sio Mama Salama, sio umetajatajwa sana. Nikamwambia sasa sehemu kama hiyo nikienda mimi tayari pale chuki itanigeukia mimi. Nitashindwa kuvumilia, sijamvaa Mama Hadija. Nitashindwa kuvumilia, sijamtia vibao Hadija. Kwa hiyo sikutaka, lakini nimezisikia. Hatuna umbali wa hivyo mimi na Mama Hadija. Kwa hiyo habari ile rap yote anaomchamba mwanae, kumdhalilisha mwanae, kumfukuza, na huo ni unyanyasaji kama mzazi. Yule mwanao kakosea, karudi nyumbani, muitie ndani mseme. Kwani unafikiri mimi Salama anikwazi? Lakini siwezi kumsema nje mimi vile.
Salama mpole.
Hana upole wowote. Wewe tu unaona mwana mpole kwa sababu wewe humjui kindani. Lakini yule ana makwazo na mimi ananikwaza sana, na bado mimi akinikwaza mimi ndani namsema mpaka analia. Anaomba msamaha, inaisha. Kesi yetu tunakuwa tumeihukumu wenyewe ndani, lakini sio vile kumdhalilisha mtoto. Au kama unamsema vile basi mseme kwa password. Usizidishe maneno.
Okay, kuna habari zilikuwa zinaendelea pale, maneno magumu magumu mazito, lakini Mama Salama ukaishi naye.
We sina kitu cha kujia watoto yatima.
Inaonekana yeye ndiye rafiki yako, inaonekana yeye ndio kila kitu saizi, nenda kaishi kwake. Hiyo ndo kauli ambayo Mama Hadija alitoa, tukasema lazima tukutafute tuweze kuongea na wewe bana. Upo tayari kumpokea Hadija?
Kwa kuhusiana na nini yani kumaanisha nini? Inanihusu nini mimi? Mimi na undugu na Hadija. Asichokijua asijizime data. Hadija ni muhasimu wa mwanangu. Tena ananiwekea mwanangu roho juu usiku na mchana kwa ajili ya huo uchawi wao usiokuwa na password. Kwa hiyo asitegemee mimi eti Hadija akaja kwangu ndani, akija kwangu nitamfumua. Nitamfumua jamani, msinitafutie kesi. Sina 500,000 za kumlipa mtu mimi. Ho.
Bana, Mama Salama ameanza na tahadhari bwana. Kwa hiyo Hadija akionekana mitaa yako.
Yaani namkunguta kisawasawa. Yaani mama yake asitafutane mimi na mwanae tukabadilisha na majengo ya serikali. Kabisa aniepuke. Tena akae kwa password huko alipo. Kama kamfukuza mwanae amtafutie sehemu pa kumpeleka. Mtoto wa mizimu, mimi na watoto wa mizimu wapi na wapi? Mbona hata viendani? Ha.
Okay, labda Mama Salama, sisi tunataka tuondoke, lakini kabla hatujaondoka unaweza ukatabiri kwamba yule mtoto anaweza akaishi wapi, au ndo hawa tena wanaenda kuwa wadada wa mtaani tena, kwa jinsi unavyoona na Hadija jinsi alivyo.
Yule kwanza Hadija mwenyewe shangingi tu. Hata enda kuishi huko guest alolala jana, kwani jana alilala wapi?
Umejua kabisa kwamba jana alilala nje.
Ndio. Mavazi yale alovaa asubuhi ile ya kutoka wapi? Kalala nje.
Kwa hiyo akaishi kule kule.
Akaishi huko kwa alipolala jana, babu asituchoshe.
Basi sawa, sisi tunaomba tuondoke, lakini kabla hatujaondoka neno moja kwa watazamaji, Mama Salama.
Neno moja tu kwamba simjui huyu kibiligizi aliotoka huko Mwanalumango kaja na staili gani. Kaja ili tuwape faida waganga. Kaja maana alikuja kwangu na msamaha niombaga. Kwa hiyo kama mnakumbuka hilo, namuona karudi jamani. Tunasubiri mashambulizi.
Okay. Bana, sisi tunaomba tuondoke. Kama tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari na matukio mbalimbali yanayoendelea. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.